Jambo wapenzi watazamaji, na karibuni katika kipindi chetu hiki maalum cha mahojiano kuhusiana na Tume ya Uchaguzi katika suala zima la uandikishaji pamoja na kuweka wazi daftari la wapiga kura. Tujuavyo kwamba karibuni tumo katika matayarisho ya uchaguzi wa Tanzania pamoja na uchaguzi wa Zanzibar. Karibuni sana.
Asante.
Katika studio tuna mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma, na pia tuna ndugu Maulid Ame Mohamed, yeye ni mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria. Karibuni tena katika kipindi chetu hiki.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante.
Tunapotaja swala la wapiga kura wapya wanaoandikishwa, kimsingi mkubwa, nini tunakusudia kwa jamii? Tuanze na Sanifu.
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Muumba, ametujalia afya njema leo hii kuweza kuja katika kituo chenu na kuzungumza na wananchi kuhusiana na uandikishaji wa wapiga kura na mambo yanayohusiana na hayo. Lakini pia vile vile shukrani za dhati zije kwenu kituo cha Suneti kwa kutupatia nafasi hii kuweza kuja kuzungumza machache na wananchi, kuweza kupata taaluma kuhusiana na daftari na shughuli mbalimbali ambazo zinazoendeshwa na Tume ya Uchaguzi katika kipindi hichi. Nije katika swali lako la msingi uliouliza mpiga kura mpya, uandikishaji wa wapiga kura wapya. Miongoni mwa majukumu kwanza ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kuandikisha wapiga kura wapya ama kuandikisha mpiga kura mpya ama kulihifadhi ama kuliendeleza daftari la wapiga kura, kwa sababu inapokaribia uchaguzi ama kabla uchaguzi, kwanza tunakuwa tunahitaji wapiga kura ili waweze kuja kuchagua wagombea wao. Sasa mpiga kura yule ambaye ndo kwanza anaingia ndani ya daftari, ambaye ametimiza sifa kwa mujibu wa sheria, ndiyo tunamuita mpiga kura mpya. Sheria ya uchaguzi kifungu cha 12 pale kimeeleza sifa za mpiga kura mpya. Kwanza anatakiwa awe Mzanzibari, ametimiza umri wa miaka 18, awe nacho na aoneshe kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, lakini pia vile vile awe ni mkaazi wa kudumu kwa kipindi kisichopungua miezi 36, ambapo ni sawasawa na miaka 3 hiyo. Lakini pia vile vile zikaelezwa sifa nyingine ambazo za utegemeza zieleza mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria pia. Kwa hiyo awe hajahukumiwa kwa kosa la jinai katika kipindi hicho ambacho tunachoendelea na uandikishaji. Kwa hiyo mpiga kura yule ambapo Tume ya Uchaguzi imetoa tangazo na ikitokezea kwamba mpiga kura anazo sifa zile na awali ama chaguzi zilizopita awe hajawahi kuandikishwa, taarifa zake manake hazimo katika, sio kwamba katimia umri wa miaka 18 tu, hapana. Tunajua kwamba wakati wa uandikishaji wa wapiga kura kila mmoja na shughuli zake za uchaguzi, na shughuli zake za kimaendeleo, za kimaisha. Pengine Tume ya Uchaguzi imepita umri wa miaka 18 unao au zaidi ya 18, lakini haukuwahi kujiandikisha, pengine kwa sababu za kiuchumi tu, tumefahamiana, pengine haukuwepo nchini kabisa, ulikuwa umesafiri uko nje ya nchi. Kwa hiyo limekuja daftari, una zaidi ya miaka 18, lakini na zile sifa nyingine za msingi ambazo zinazokutaka uwemo ndani ya daftari zinakuruhusu, basi unaweza ukajiandikisha. Kwa hiyo kimsingi wapiga kura hawa wenye sifa hizi, Tume ya Uchaguzi ikija field ama ikija katika maeneo ya katika vituo vya kuandikisha wakijitokeza kuja kujiandikisha, ndio tunaita wapiga kura wapya. Kwa mwaka 2023 Tume ya Uchaguzi iliandikisha wapiga kura wapya ambao waliotimiza sifa za ambazo tumezieleza hapo, na zoezi hili lilifanyika kuanzia tarehe 2 Disemba kwa wilaya zote za Unguja na Pemba na kukamilika tarehe 15 Januari 2024. Asante, naomba ku
Asante sana, asante sana Sanifu. Lakini tuje zaidi tujikite katika kipengele cha sheria, Maulid. Kisheria sifa za mwandikishwaji kupiga kura au mpiga kura mpya ni zipi kisheria?
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyoeleza mkuu wa kurugenzi wa wapiga kura ni kwamba kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018 imeorodhesha sifa ambazo mtu atapaswa akiwa nazo ndo atapaswa kuandikishwa kuwa mpiga kura hapa Zanzibar. Sifa ya kwanza inasema kwamba mtu awe ni Mzanzibari, ambaye ni Mzanzibari Ambao ni kwa mujibu wa sheria ile ya Uzanzibari imeelezea Mzanzibari ni nani. Lakini sifa ya pili, awe na umri wa miaka 18. Ashatimia umri wa miaka 18, ile siku pia siku ya kuandikishwa ikifika awe tayari ameshatimia miaka 18. Sifa ya tatu, awe na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi na akioneshe wakati pale anakwenda kuandikishwa, awe nacho na akioneshe pale anapokwenda kuandikishwa kile kitambulisho akioneshe awe nacho. Sifa ya nne, awe ni mkaazi wa eneo husika kwa muda wa miezi 36 mfululizo, awe ni mkazi wa eneo lile, kwamba huyu tayari akionekana kwamba huyu tayari ameonekana kwamba ni mkazi. Hizo ndio sifa ambazo zimeorodheshwa kwamba huyo akiwa nazo sifa hizi anaweza kuwa kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Ya, tuchambulie sifa ya msingi katika hizo. Umetaja Mzanzibari kama ni sifa ya msingi, tuwekee wazi Mzanzibari ni yupi?
Asante mtazamaji. Mzanzibari ni kama vile alivyotafsiriwa katika sheria ya Mzanzibari, sheria namba 5, nimesahau sheria namba 5 ya mwaka 1985. Ile imetambua ni nani Mzanzibari na imeelezea kule kuna Mzanzibari ana sifa Mzanzibari kwa kuzaliwa, lakini kuna Mzanzibari ambaye ametimiza Uzanzibari kwa ajili ya ukazi wake muda ambao ni Zanzibari. Kwa hivyo Uzanzibari ndio zimeorodheshwa sifa kwa mujibu wa sheria ya Uzanzibari. Zanzibar Act imeelezea ni nani Mzanzibari. Kwa hiyo kuna Mzanzibari ambaye hakuzaliwa, amezaliwa hapa Zanzibar na amepata sifa, lakini kuna mtu ambaye amepata sifa Zanzibari kwa sifa za kukaa tu muda mrefu amekaa na baadaye amepata ile nini cha Mzanzibari. Kwa ufupi, Mzanzibari mtu ambaye tayari amekaa na sifa pale na amekabidhiwa kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi.
Ya, tuje.